Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa DIAMOND Platnumz, Mama DIAMOND Platnumz, Uncle SHAMTE, Dida, Agnes mpenzi wa Lukamba.
Sio wa Lukamba, wa Uchebe.
Agnes mpenzi wa Uchebe.
Wa Uchebe.
Nilikuwa nimechanganya mambo. Si unajua Lukamba na Uchebe sasa hivi ndio wako kwenye trending mwanangu.
Mara Lukamba kaacho.
Vijana wanaosumbua jiji.
Wanaosumbua mji. Mji umepoa.
Agnes hapa namuona, Lukamba vile vile yupo, na wengine wengi. Sasa Mama Dangote bwana leo ameweza kuandika hapa kitu kuhusiana na swala zima la maisha. Na mwanaye hapa naona na mume wake Uncle SHAMTE, baba mlezi wa DIAMOND, ni akakubaliana kabisa na kitu ambacho Mama DIAMOND ikaweza kukiandika.
Okay.
Mama DIAMOND kwanza leo ni siku fulani hivi ambayo inaonekana design kama ana furaha.
Leo ni Juma Karimu.
Ana furaha sana ya leo ni siku ya kumkumbuka Muumba kwa wale wenzetu wa dini ya Kiislamu, au sio?
Okay.
Sasa Mama DIAMOND ameposti tu picha yake kama kawaida yake kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambatanisha ujumbe ambao unasema kwamba hakuna siku utakayomaliza matatizo yako yote. Hakuna siku
Utakayomaliza matatizo yako yote.
hivi haipo, eh?
Na ndio hivyo kabisa katika maisha, usitegemee kwamba mimi mwakani nitaenda kumaliza kila kitu. Hapana.
Never ever.
Maisha mpaka utakapofikia kiama, mpaka utakapofika kwamba mauti yako yamekukuta, utakuja maliza matatizo yako.
Bado kuna tatizo tu halikamilisha.
Utakuwa yani kuna unaona mpaka matajiri ambao wana pesa ambao tunafahamu bado wana shida, wanatafuta pesa.
Wana matatizo.
Yani wana shida, kuna vitu ambavyo vinawasumbua, hawajamaliza matatizo. Kwa maana yake Mama Dangote anatukumbusha kwamba hakuna
Utajiri ambao unaona mimi nikifikia hapa mimi yani hapa mimi nakaa na kula burudani.
Yanatokea matatizo mengine.
Lakini mwenzako anakuambia kuna matatizo mengi bado yanamzonga.
Yani matatizo hayaishi.
Yani ninachomaanisha ni kwamba kwenye utajiri ambao labda unaona kama labda Dangote. Au tuseme kina Jeff kina nani.
Akina Jeff tu au tuwachukulie akina Alibaba.
Yani kwamba utajiri walionao. Yani labda mtu mwingine, mimi ningekuwa na huo utajiri ni kwenda kukaa sehemu fulani na kula bata tu mpaka mauti atakaponikuta.
Yeah.
Lakini yeye mwenyewe utajiri ana shida nyingi. Ana matatizo mengi.
Yeah, kwamba wakwambia furaha sio pesa.
Plus sio pesa. Anaendelea kusema kwamba jipe muda wa kufurahia machache uliobarikiwa.
Sure.
Jipe muda.
Wa kufurahia machache uliobarikiwa.
Hakuna siku ya kumaliza matatizo yako yote. So machache uliobarikiwa, jipe muda wa kufurahia.
Jipe muda na ufurahie.
Kula burudani.
Bonge la caption mama.
Kula burudani kwenye pesa ndogo.
Yani ule muda ulionao kwamba naweza nikafurahia.
Kuna vitu baadhi umebarikiwa. Kwa bwana umebarikiwa hata kwa siku unakuwa unaingiza 5,000. Basi kula burudani.
Jipe muda wa kufurahia.
Jipe muda wa kufurahia.
Okay?
Jipe muda wa kufurahia kwa machache uliobarikiwa.
Uliobarikiwa.
Kuna wengine hicho kichache ambacho unachokiona ni kidogo kabisa hawana. DIAMOND Platnumz hapa ndo akawa mtu wa kwanza kuja kucomment na kusema kwamba kweli kabisa mama.
Asante.
Akaweka vimoja fulani vya kushukuru.
Asante sana.
Kweli kabisa.
Manake ni ujumbe ambao umemwagusa, umemgusa kijana, mtoto wake. Kwa sio yeye tu, pia hata mimi umeniingia. Kabisa. Hakuna siku siwezi kula bata kwa sababu
Kwa ukitoka hapa leo ni kwenda kula bata. Jipe muda sasa kwa machache uliobarikiwa ufurahie.
mfurahie, manake sio kwa kula bata. Si umemwelewa Mama Dangote? Eh? Yaani unajua hii caption kuna mtu mwingine akaenda kufanya matumizi akakwambia nikasafishe koo. Mama Dangote kanishauri hivi.
Kwani ni aje? Kwani nini?
Kufurahia maisha. Yaani sio kufurahia maisha ndugu yangu sio kwenda kula bata.
Kwani kufurahia maisha ni kufanya?
Kwa yaani kufurahia maisha unavyoelewa, unaelewa kiaje yani?
Sikula bata.
Hapana ndugu yangu, kufurahia maisha hata kwenda tu kutembea, kuwatembelea hata watu baadhi, ukawasaidia watu, ni kufurahia maisha.
So DIAMOND hapa akaja akasema kweli kabisa. Huyu hapa baada ya DIAMOND kusema hivyo, naona comment za watu hapa zilizotiririka ni nyingi sana. Kama huyu hapa anasema kwamba maneno yenye ukweli thabiti, kasimama kama mama kweli.
Mama kaongea neno, katoa jambo
Sasa kwamba mkubwa, bi mkubwa kaongea, mimi ni nani nipinge? Sasa kwamba nakutafuta sana kaka DIAMOND. Afa akacheka. Yaani mwenyewe tu ameongea alafu na kucheka.
kwamba anamtafuta.
Uncle SHAMTE akaja akasema kwamba my wife. Thank you.
Asante sana.
Asante sana mke wangu. Asante sana mke wangu.
Kweli.
SHAMTE huyo.
Okay.
Hapa naona huyu hapa anasema kwamba hakuna namna Uncle Shamte, akacheka. Kwamba hakuna namna, kwamba inabidi tusupport tufanye.
Kama tukubali tu yani, hamna namna.
Hamna namna. Mwingine anasema kwamba nilifurahi nilivyoona kwamba nilifurahi nilivyowaona Segerea jamani yanko. Kana alikuwa ameenda kutembelea wafungwa bwana. Segerea kule.
Itakuwa. Kwa maana yake ndio maana Mama Dangote anakwambia tu fly.
See.
Okay?
Huyu mwingine anasema Agnes hapa kaja kuweka kimoji fulani, vimoji fulani vya kushukuru.
Ujumbe umemwingia.
Ujumbe mwingia mke wa nani?
Okay? Mke wa Uchebe.
Chebe.
Okay?
Dida hapa mtangazaji wa Mashamsham pamoja na Juma Lokole akaja akasema kwamba haswa we enjoy tu. Anasema kwamba hata kama utakiwi, ukija Insta furahia dunia, unatunzwa. Anamaanisha gani? Kwa sababu kwamba haswa we enjoy tu. Hata kama, lakini hata kama hiyo ameandika hana kama, lakini hata kama utakiwi ukija Insta furahisha dunia unatunzwa. Nimecheka lakini naogopa.
Okay, yani kwamba hata kama watu hawakutaki huko mtaani, lakini ukija Insta wafurahishe, yani jifanye kama vile wewe wanakutaka.
Kwamba furahisha dunia.
Yani ili watu unaifurahisha dunia kwamba mimi bana napendwa.
Mama Dangote akaja akamwambia kwamba una nini lakini atunzwe nani kwenda huko na uongo we. Dida hapa akaja akamwambia kwamba Mama Dangote baraka ya tumbo kama pakacha bovu. Halo ya mganga kijana.
Huyu mdada wanajuana na michongo yao.
Hao wanajuana ndugu yangu huko michongo yao.
Maana Dida naye si mwongeaji sana.
Mama Diamond akaja akamwambia mganga tena kweli njaa mbaya, akubali matukio tu.
Watakuwa wanajuana wenyewe.
Hapa ni nini hapa?
Alafu utakuwa
Dida akaja akamwambia kwamba mjini pagumu, riziki hamna, bora awe fake, kwamba bora awe fake mganga.
kuna mtu huko wanamnanga.
Kuna mtu hapa anamnanga kisirisiri.
Sasa tujui ndugu yangu.
Labda tujaribu kuchimbua mambo. Umeingia sema kwamba bibi umesema ukweli, Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba Mama Dangote kabisa mama, kwa sababu kwamba mama wa taifa, kwa sababu kwamba ni kweli mama mzaa chema, hongera sana mwanamke mwenzetu. Kwa sababu kwamba mama umeongea kweli, kwa sababu kwamba pesa kidogo tumekuwa motivation speaker kweli mama.
Na umefikia kule. Lakini anashauri vijana.
Tafuta pesa mpaka ukiongea kitu dunia kusikilize.
Wanakaa kimya wote, wasema sikizeni. Atakia ongea na pigwa basi tu. Anaongea rais wewe. Rais wa dunia afu unaongea nini wewe?
Kwa tafuta pesa mpaka
Watu wa kuheshimu.
ukiongea kitu dunia kusikilize.
Wanakusikiliza, wanakuheshimu. Sema da, jamaa anaongea vitu vya maana sana.
Hata kama ni pumba.
Hata kama ni pumba, jamaa ana akili sana huyu.
Joan smart.
Jamaa yuko vizuri sana.
Joan smart no. Yuko vizuri.
Yuko vizuri yani. Anaongea vitu ambavyo viko kwenye point.
Kumbe pumba tupu. Ila ni pesa ndio inaongea.
Pesa ndio inaongea.
Acha kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba asante sana kwa kunitia moyo Mama Dangote. Mwingine anasema kwamba kabisa mama, kwa sababu kwamba neno zuri sana mamangu. Mungu akubariki sana. Kwa sababu kwamba nice mama. Huyu mwingine anasema kwamba umependeza sana mama yangu. Mwingine anasema kwamba ni kweli mama yangu. Kwa sababu kwamba much love. Kwa sababu kwamba kabisa Mama Dangote unazidi kuwa kijana kila siku. Mwingine anamwambia kwamba umependeza sana mama. Kwa sawa amesema kwamba swadakta. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.